Ndugu mtazamaji wa AloboVibes, Msakatonge OG naongea. So niwakumbushe tu, ikiwa mlikuwa hamja subscribe, like, comment na kushare, basi hakikisheni nimefanya hivyo ili kusupport kazi za nyumbani. So leo nitakusogezea taarifa fulani hivi amazing sana, ambayo ni mdada fulani ambaye ametokea Ukraine, nchi ambayo ilishambuliwa vikali siku zilizopita hapa na Urusi, na mpaka sasa vita bado vinaendelea. Alipokuwa anaishi bimdada huyo sio mbali sana na hapo ambapo mabomu yalikuwa yanatua, zipo kama mita 300 hivi. Yeah, so bimdada huyo anaenda kumwachia muda kidogo apate kutuelezea yale ambayo tulikuwa tuyajui, maana tunasikia tu Ukraine kuna vita, kuna vita, kuna vita, lakini hatujaelewa kwa kiundani zaidi. Yeah, so bimdada aongee yale ambayo anayo.
Nilikuwa kwenye mji unaitwa Kharkiv, alafu nikapanda treni kwenda kwenye mji unaoitwa Lviv. Lviv upo karibu na border ya Poland, ila after that nikahama nikaenda tena kwenye train nyingine nikaenda kwenye mji unaitwa Chop. Chop ipo karibu na the border ya Hungary ambapo ndo tulipopokelewa na officials na officers wenyewe wa Hungary na wakatusaidia. Kulikuwa kuna watu wamechanga hela na wakatuweka kwenye sehemu kadhaa kadhaa na Watanzania wenzangu ambao ndio nimekuja nao mpaka hapa.
Na mmekuja wangapi?
Mpaka sasa nipo na watu watatu, so tumefika wanne.
Wanne. Na kuna wengine ambao unawajua mmewaacha Ukraine?
Ndio, kuna wengine ambao wako Hungary na kwa sasa Watanzania wengi wako scattered around the whole country like Ukraine na kwenye mipaka yao, so wanajaribu kutoka watavyoweza.
Okay. Na unaweza ukatuambia siku ya kwanza mashambulizi yanaanza, hali ilikuwaje Ukraine na nyinyi mlikuwa katika hali gani?
Walishambulia usiku, watu wengi walikuwa wamelala. Mimi niliamshwa na ndugu yangu, alinipigia simu na kunielezea kwamba vita ndio imeanza, wameanza kurusha mabomu sehemu karibu ambapo nilikuwa naishi, na hapo hapo ndo nikafanya maamuzi ya kuhamia sehemu nyingine nikae na marafiki zangu, maana nilikuwa naishi mwenyewe, alafu ndo nikaenda kukaa nao, tukapanga kwenda Lviv ambao ndo mji mwingine.
Okay. Na labda ulisikia milio ya mabomu au mashambulizi au milio ya risasi ulisikia?
Ndio nilisikia.
Labda ulikuwa unaisikia, ulikuwa unahisi iko umbali wa aina gani? Umbali kiasi gani?
Sio mbali sana, tukisema kama mita 300, 500, so yeah, sio mbali kihivyo.
Kwa hiyo ni kama ni bahati tu ya kuweza kusurvive mpaka kutoka kufika huko.
Yeah, ndio.
Na labda kitu gani kwa mtu ambaye sasa labda yuko Ukraine ambacho unaweza ukamwambia ambaye ni raia wa Tanzania na anawishi sana kurudi huko?
Kwamba asi give up na ajaribu kufanya chochote ili aweze kutoka, maana kukaa na kusubiri chances ni kwamba maana wanaendelea bado kurusha mabomu, ni bora tu ajitahidi kuenda kwenye mji mwingine ambao it's more safer na aweze kucross border.
Okay. Na labda hizo njia za cross border, serikali ya Ukraine inaonyesha juhudi zozote kuwasaidia nyinyi kuweza kucross kwenda nchi nyingine kwa ajili ya kupata ndege?
Serikali za Mimi nilisaidiwa sana na university yangu ya iliyokuwepo Ukraine na marafiki zangu ambao wengine walikuwa tayari washafika kwenye mipaka mingine, ndio walinisaidia.
Serikali ya Ukraine. Kitu gani hutosahau kutokana na tukio hili?
Nilivyokuwa ninaogopa kulala, siwezi kulala, yani sijalala kwa siku 5 mpaka sasa hivi, maana naogopa tu vilio vyovyote. Yeah.
Asante sana.
Asante. Sawa.
Mapumziko mema.
Asante.
Yaani anatuambia kabisa, mama wako mtaani, tunasikia mabomu na risasi hapo chini. Sasa vizuri majengo yao inaelekea yote
Na kitu kinaitwa bunkers.
yako chini kwa basement. Kwa hiyo akasema mama, sasa hivi tunabidi twende kule chini, lakini hamna vitanda, hamna nini, na ni kuna snow kule, unajua baridi. Nikamwambia tu chukua duvet au chukua anything ambayo itakukava kwa baridi, uweke chini ukae. Kwa hiyo anakaa for sometimes, akikaa kule chini no communication mpaka apande tena juu. Basi akapanda, lakini kwa kweli siku hiyo alikuwa anaondoka, hatukulala, tulikaa tunasali na kuomba. Lakini nawaambia tu wazazi wengine tuendelee kuomba, hata sisi sio kwamba ni wajanja au nini, ni kazi ya Mungu ndio ameamua.
Hapa Mungu mwenyewe tu.
Kwa hiyo tuendelee tu kuomba, na sisi tunamshukuru sana Mungu kwa sababu ndio aliyowapa ujasiri, ndio aliyowapa njia na kuweza kufika hapa salama leo. Kwa kweli Mungu ni mwema siku zote, tumtegemee kwa kila kitu. Ndio hicho naweza kuambia waliobaki, watoto, wazazi wenye watoto wao ambao bado wako Ukraine.
Naam.
Lakini uliweza kufanya kazi ndani ya siku 5?
Yaani nilikuwa kabisa si concentrate kiasi kwamba hata ilibidi niwaambie wenzangu wa kazini pamoja na mabosi wangu. Kwa kweli na wenyewe wamejitahidi on their part kujaribu kuangalia kama kuna connection zozote. Mimi nafanya kazi Total Energies. MD alisema ngoja ni cheki na French Embassy, labda wana watu wana evacuate, unaweza tukamuingiza mtoto wako kwenye hiyo evacuation. Kwa hiyo wamejitahidi huku na huku. Bahati mbaya hatuna affiliate kampuni ambayo iko Total kule Ukraine. Kwa hiyo wakasema hawana, isipokuwa wanaangalia tu kama French Embassy kuna mtu yote anaweza akatusaidia. Kwa kweli na wenyewe wamenipa support kwa kuniuliza kila wakati na kuona wako na sisi katika hii shida.